Kongamano la mabadiliko ya tabia nchi limeendelea na vikao vyake vya kando kujadili mbinu za utekelezaji wa baadhi ya maazimio yaliyoafikiwa jana na viongozi wa Afrika. Mikutano hiyo inahusisha mashirika ya kijamii kutoka sehemu za mashinani wanaotumiwa kutekeleza baadhi ya miradi. Mwanahabari Ali Manzu yuko katika uwanja wa KICC na aliweza kuwahoji vijana kutoka makundi yanayojishughulisha na miradi ya upanzi wa mikoko katika ukanda wa pwani ya Kenya.
Naam, asante sana kutoka studio, tukiwa bado tuko katika majengo ya KICC ambapo kuna mikutano ya kando kando inayoendelea na mikutano ambayo inayoendelezwa na baadhi ya mashirika ya kijamii, hasa kuangazia ama kujaribu kuangalia kile ambacho kimezungumzwa kutoka jana kutokamana na lile tamko la Nairobi na ni jinsi gani watatumia ili kuhakikisha kwamba wanatekeleza kile ambacho kiliweza kutangazwa hapa na viongozi mbalimbali kutoka bara la Afrika, hapa wakiwemo marais na hata viongozi wa serikali ambao walikuwa wanawakilisha kwenye mkutano huu wa Afrika unaoendelea kujadili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa tunapozungumzia mambo ya mashirika ya kijamii huwa tunataka tuende chini tupate jamii yenyewe inahusishwa vipi katika kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kuna uvumbuzi mbalimbali unaoendelea hivi sasa. Kuna wale ambao wanatumia kama miale ya jua kutafuta mbinu mbadala za kawi. Alafu pia kuna wale ambao wanasema kwamba wao ni sharti waendelee kupanda miti. Kupanda miti kwenyewe kuna mikoko, kuna miradi inayoendelea katika ukanda wa pwani ya Kenya ambayo inaangazia sana kupandwa kwa ile miti ya mikoko. Hii ni miti ambayo inavuta idadi kubwa ama kiwango kikubwa sana cha kaboni ile chafu na kuhakikisha kwamba tunakuwa na kaboni ambayo inakuwa ni safi zaidi kwenye mazingira tunayoishi. Na vijana hapa, mtazamaji, ambao wanahusika na miradi hiyo katika ukanda wa pwani wametoka katika maeneo mbalimbali, na nitaanza na mmoja hapa ambaye ameweka bango la julikana kama Climate Action Now, yani wakati ni sasa wa kutekeleza hatua ambazo zinazofaa kutekelezwa. Kwa majina unaitwa nani, unatoka sehemu gani?
Kwa majina naitwa Aisha Ngambi Athman na natokea sehemu za Mombasa County.
Mombasa County upande gani? Jomvu, Changamwe, Nyali?
Sehemu za Mtongwe pale tuko na group yetu inaitwa Kishoka Youth Organization.
Kishoka mwafanya nini hasa
Kishoka ni kikundi ambacho kinahusika sana sana na masala ya environmental conservation na pia katika uhamasishaji wa jamii na vijana, ili vijana wasijiunge na zile tabia ambazo ama mienendo ambayo inawaathiri, wajiunge na utunzaji wa mazingira.
katika kutumia vijana kutunza mazingira? Na umetaja pia kikundi chenu kinaangazia sana masuala ya mikoko.
Ndio.
Munapanda mikoko?
Tunapanda mikoko na tumekuwa tukihusika na washikadau tofauti tofauti kama KWKFS na pia wana mazingira wengine ambao ni other CBOs and other environmental organizations in the county.
Tuje katika masuala ya jamii hapa, manake nyinyi ndio mko karibu sana na jamii. Je, jamii wanafahamu athari za mabadiliko ya tabia nchi na jamii inahusishwa katika masuala ya kupanda mikoko? Wao wenyewe wamejitolea?
Kusema kweli ni kama tuko na we have a long way to go katika uhamasishaji wa jamii kwenye utunzaji wa mikoko, utunzaji wa mazingira kwa ujumla, kwa sababu bado tukienda pale mashinani ama tuseme kule in the grassroots sector, watu wengi bado hawajajua, hawajaelewa climate change ni nini. Kwa hivyo tunatumia zile mbinu ambazo ni rahisi kwao kuelewa katika kuwahusisha katika upandaji wa mikoko, kama wale kina mama ambao ni users, wanaitwa user groups. Tunawahusisha wale user groups katika upandaji wa mikoko kutumia uhamasishaji. For example, tunawaambia kwamba nyinyi ni users, lakini mkiendelea kufanya deforestation ama exploitation ya hii mikoko kwa njia ambayo sio sahihi, itafikia wakati ambao hamutakuwa na ile nafasi ya kutumia ile mikoko tena. Kwa hivyo kidogo kidogo wanaelewa, lakini bado tuna wakati kuna mambo mengi ya kufanya kuhakikisha kwamba uhamasishaji umeenea mpaka pale kwa wananchi wa mashinani.
Asante sana mtazamaji. Pia kuna wenzake hapa ambao wanahusika pia na masuala ya uhifadhi wa mazingira, na dada mmoja hapa pia, labda tumsikie kwa majina, unaitwa nani? Na umeniambia unaangazia sana kumlinda mnyama kasa huyu, na naona kuna plastiki hapa, hapo ndo nataka niingilie. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariam Kupi kutoka Kilifi County, sub county ya Malindi, Shela Ward. Na organization yetu inaitwa Okoa Youth na tunajali mambo na waste management na environmental conservation.
Sehemu unaotoka ya Kilifi pale Watamu kuna kasa wengi sana. Kuna maeneo pale ambapo huwa mara nyingi wanaweka mayai na wanaangua yale mayai na kasa wanarudi baharini. Haya maeneo yamehifadhiwa vizuri.
Yeah, kutokana na Kilifi County inajaribu sana kuangalia hiyo area na pia kuconserve hao turtles, kwa sababu turtles ni wanyama ambao they very sensitive hasa kwa plastics, kwa sababu mnyama kama turtle hajui kutofautisha katika plastic na chakula. Ndio maana sisi advocacy yetu sana ni kuhusu plastic katika wa turtles, kwa sababu wao wakiona plastiki haswa hasa kama ni bottle ama ni karatasi, anaona ni chakula, so anaenda anakula. At the end of the day unapata huyo turtle anakufa juu yeye alidhani ni chakula, kumbe hata ni plastics.
Kwa hiyo katika kulinda mazingira haya kuna miradi yoyote labda kuhakikisha kwamba plastiki hazionekani maeneo haya hata katika ufuo wa bahari?
Yeah, kuna miradi tofauti kama sisi organization yetu tunafanya beach cleanups, tunaenda baharini kusafisha na kuondoa hizo plastiki. Pia si kuondoa peke yake na kuzitupa pale pengine, tunafanya kitu inaitwa recycling. Recycling ni kurudisha ile plastiki itumike kwa njia nyingine, kutengeneza vitu vingine. Na kutokana pia support ya gavana yetu Mung'aro, amesupport vijana sana katika initiative ya plastic, na pia Department ya Environment ambayo imeongozwa na Waziri Omar ni sana anaangazia mambo na plastic, anajaribu pia kuengage vijana kupata kazi kutokana na plastiki.
Asante sana, naomba kijana mwingine aje hapa pia. Bado tunaangazia masuala haya ya mazingira kwa vijana. Labda kwa majina unaitwa nani na unatoka sehemu gani
Naam, kwa majina naitwa Hamis Muhammad kutoka shirika la Kishoka Youth Organization lililoko Mtongwe Grandi.
na unafanya nini kazi yako pale?
Mimi binafsi sekta yangu ni ya mangrove restoration, ni kutunza na kupanda kwa ujumla.
Je, munapanda mikoko hii tunayoizungumzia, jamii inaelewa umuhimu wa mikoko?
Naam, wajua siku zote hauwezi kuwa unapanda mikoko bila kuhusisha jamii. Jamii mwanzo ndio walioko kule chini. Sasa ni paka tuwafahamishe mwanzo. So tuko na program huwa tunafanya, tunaenda kwa jamii, tunawaelimisha mwanzo, wajue umuhimu wa kuhifadhi mazingira ama kuhifadhi mikoko, ndiposa watakapoipanda wasiwe na hari ya kuikata, wawe ni kuitunza peke yake.
Sasa katika mkutano huu ambao umekutoa sehemu ya Mombasa mpaka hapa, umejifunza nini na unatoka na nini hasa?
Nimejifunza mengi kutokamana na mdahalo huu hapa KICC, tukiangalia rais wetu juzi tu hapa alilaunch the Floka project, na hiyo Floka ni pesa ambazo zitapelekwa katika mashinani, na pesa hizo zitasaidia katika miradi, kwani sisi watu wa Coast jambo tunaloweza kujivunia peke yake ni mikoko. Sasa ni it's high time kwamba sisi watu wa Coast tunafurahi kwa kuwa president ameweza kulaunch Floka na itatusaidia katika miradi yetu. Naam.
Asante sana na kutakia kila laheri. Nadhani kutoka hapa hatuna la ziada, narudisha studio kule, manake ni vijana ambao bado wako hapa, wamemaliza shughuli zao, na shughuli za msingi zaidi ni kupitia mashirika yao ambao baada ya kujifunza na kupata zile sera kuzitambua vyema na hata pata labda kusema kupata ile mipenyo ambayo iliyoko kuhusiana na jinsi wanaweza kupata ufadhili, basi bila shaka sasa ni kurejesha mashinani na kuweza kuzungumza na jamii kuhusiana na kuwahusisha katika utekelezaji na hata uhifadhi wa mazingira. Yote haya ni katika vile vita vya kupunguza makali ambayo yanatokamana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hata cha msingi hapa tukiangazia mbinu ambazo zinatumika kupunguza ile hewa chafu ambayo iliyoko. Mimi naitwa Ali Manzu na kurudisha studio.
Naam, shukran sana Manzu. Ni mwanahabari wetu Ali Manzu ambaye amekuwa akikita kambi katika